Mama Jayden, hello.
Halo, halo. Ah, Njoki.
Hi.
Habari ya masiku.
Nzuri sana.
Nimekuja.
Ah, karibu.
Si nilikwambia nitakuja.
Karibu huku kwetu mami.
Na I hope nimeacha gari yangu. Kuna watchman huku chini.
Kuko sawa.
Wasigwaruze gari yangu. Eh, hiyo gari aki range unajua siku hizi.
Iko sawa huko. Karibu sana.
Range ni stress kupark park tu kwa watu hivi bila. Hey, habari ya masiku.
Nzuri sana.
Uko.
Kabisa.
Nimekuona.
Hata mimi nakuona uko sawa?
Hey, Njoki. Kweli maisha ilikulemea.
Ni nini mbaya?
Anyway, yani nilikuacha hivyo miaka 2 iliyopita na wewe ndio huyu. Yaani huja upgrade hata.
Mimi niko sawa makini, hebu niangalie.
Bado unavaa rinda. Wa, rinda nazo. Anyway, unazipenda. Ah, habari ya masiku lakini.
Nzuri sana.
Wa, nimekuja. Aki nimekuja tu kujulia hali.
Eh.
Nilikuwa na kwa status nikaona wacha tu nikuje nikuangalie.
Mimi niko salama sana.
Eh,
Nikuletee kachai?
chai.
Tumaji, unatakaje?
Eh, si unipatie chai?
Wacha nikupee kachai.
Although nimekunywa KFC kahawa ya nini? Saa ni ile tu kujazilia.
Kubali tu hii yangu iko tu sawa.
Eh. Wa, asanti lakini.
Eh? Eh.
Wa, habari ya mzee.
Mzuri sana.
Eh, na watoto.
Ako poa. Wanasoma tu. Kung'ang'ana hii maisha.
Wanaso. Eh. Wa, huu mdogo ako class, ako grade, nasikia siku hizi ni grade sio classes. Wacha nikuondolee hii pochi yangu usije ukaikea. Najua ilitoka Dubai. Nilikuwa nimeenda Dubai last week.
Na ameingia grade 3.
So ndio hata niliingia tu Friday.
Sisi tuko tu hapa Kenya.
Guy, bado mko Kenya?
Eh.
Wa, Kenya nayo si iliwameza.
Hatujaenda mahali.
Hata anajua unanga passport.
Sijali. Baba alisema ataniletea.
Ile tu I'm sure ile document uko nayo tu ni ya ID na birth certificate.
Unajua bado zinafanya kazi.
But usijali unafika tu hapo, but ukikubali Njoki. Hakuna blue band?
Acha nikuweke.
Eh.
Ribbon. Ah, hiyo iliisha last week.
Eh.
Eh, utabidi ukule hivyo. Kula tu hivyo.
Eh.
Iko tu sawa. Ndio hiyo.
Wa,
Na kachai.
chai.
Eh.
Chai inakaa. He, hiyo ni chai. Yaani mnapikanga maziwa moja thermos mbili. Maziwa kikombe moja thermos mbili.
Wewe mama Jayden uko na mbaya mbaya sasa. Karibu sana.
He, asante.
Karibu.
Wacha neema tu inijazilie. Niko sawa, asante.
Eh.
Sasa habari ya masiku.
Poa sana.
Yaani nilikuwa nataka kuuliza, niliona tu kwa ka status hapo hivyo kwa simu yako, nikaona tu nikuje tu nikuongeleshe nijue unaendeleaje, watoto wako aje.
Eh. Watoto wako poa?
Juu kulingana na status sikuona ukiwa poa.
Mbona sasa?
Hivyo tu bado mko huku kwa
Tuko huku. Tuko huku, as you can see.
hizi tu ni zile vitu yani mlipewa siku ya wedo.
Tuko sawa? Hapana, tume upgrade kidogo.
Hii kikombe si ndio anti ya bwanako aliwapatia, nakumbuka tukifungua presents the following day. Bado miaka 4. Kai.
Lakini unajua uzuri ni ati bado kinafanya kazi.
Kwani mzee akwangi job? Okay, hata kama yuko job anafanya job gani?
Naendanga tu hapa hivi karibu na hapa hivi kwa mechanics.
Ama ni yeye anaonanga kinini motorbikes ni yeye?
Haumuonangi?
Juu unajua pia yeye amechange. Nilikutana naye lakini sikushughulika sana.
Haungemjua. Ako tu sawa.
Ako sawa. So anaweza ana wa maintain like watoi nini, watoi bado wako sawa.
Kazi ni kung'ang'ana tu. Watoi wako sawa.
Shule wako bado kule kwa municipal.
Wana perform. Wanajaribu tu. Hey. Wako tu hapo hivyo ni kwa municipal, lakini bora wanapata masomo.
Hamja upgrade. So hata hamjaingia kwa grades juu bado mko primary, bado mko class juu siku hizi wangu wanasoma na grades. Sa I'm sure wako bado kwa nini? Kwa classes class 1, class 2, standard. Sorry.
Ni very hard siku hizi kufuatilia venye wanaendelea. Hii mambo ya CBC imekuwa ngumu kidogo.
CBC kwa kila mahali ni venye labda shule yao haija upgrade. Yetu tu iko sawa.
Eh.
Juu unajua sana ni group of schools. Sasa nataka kuwatoa.
Na ni shule gani hiyo?
Wanasoma group of schools lakini hata sana nataka kuwapeleka British system. Juu akifika class 4, nataka huyu mdogo wa 4 years aende Ulaya.
Na sio ni pesa mingi sana. Hiyo si ni pesa mingi sana mama nani.
Sio mingi, I see pesa, si kama nimeland tu Dubai last week. Nimetengeneza pesa zinakaa aje. By the way nataka kuclear wardrobe, si ukujie manguo. Although saa wewe ni size 12, utatoshana na size 16, unajua mimi ni mkubwa kuliko. Na mwili mbona ukuli?
Kai. Na venye nimeng'ang'ana.
Kai, unakulanga balanced diet?
Sana sana. Sana nimejaribu, hapa ndo nimefika.
Hii TV ndio imenibamba. Hii TV ni ndogo.
Ukiona yangu hii ukiwa jikoni, ukiwa bedroom una watch 55 inches. Nilichocha mzee wangu.
55.
By the way, mzee wako ako tu hai na bado Wachina hawalali wakitengeneza TV na bado mko na hii.
Sio ni ukuta mzima.
Mpaka ufungue mimi hata sioni. By the way, it's too small. If you come to my house.
Lakini 55 inches, Mama Jayden.
For real, aki hii.
Sio ni ukuta mzima. Kuja tu na maubaya. Unasema unaniambia nini?
So,
Unaniambia nini aki?
wacha nikushow hii maisha hii. By the way, upgrade. Hii maisha tuliachia. Hii TV inafaa kuushago.
Acha nikwambie.
Ama ipeleke bedroom, ama ipeleke bathroom ikuwe soap dish. Iekelewango sabuni na brush.
Mimi unajua sitaki kusumbua bwanangu.
Utaki kumsumbua kwani anafanya alikuwa akufanye nini?
Aki sitaki kumsumbua. Sitaki kumsumbua.
Excuse me, kazi yake ni nini?
Uski.
Alikutoa kwenyu na kapa mbele ya kanisa wazazi wako, atakutunza na kutunza watoto wako. Ona venye mpaka ulichapa, hebu nails. Hai! Nguo unafua?
Lazima sasa nani atanifulia?
Mimi sifuangi nguo hata handkerchief.
Nani ufanya hiyo kazi yote?
Niletewa washing machine. Bili yangu ya stima ukuja 200 per month. Me, I hardly do stuff manual. No, niko mpaka na mashine ya kukanda unga.
Hebu nione.
Angalia kucha, stick-ons. 5,000 mkono moja, hii ingine 5,000 miguu. Manze umechaka, umebeat nywele.
Kwanza hata
Ebu hata eyebrows ni kama ulinyolewa na tractor, my friend. You should wa matuta
zinanisaidia.
na nini
Unajua venye nywele ni expensive siku hizi.
gani?
Nitafeed watoto ama nitaenda kutengeneza nywele kwanza? Haya.
Matuta Njoki. My good friend.
Na sionangi ni kama kuna shida, bora tu niko na kitambaa. Kitambaa inakusaidia.
Na yeye mzee unaona tu mkiwa sawa.
Inafita eh. Hapa sionangi akiwa na shida.
Hata hujui kuvaa wig. But then nikibomoa ndakupatia. Hii ni 30K iko kwa kichwa. 30K.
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 Hiyo ni school fees ya mtoto. Ai, hapo ni kutupa pesa bure.
Nitato by then nakuletea. Hata tafuta wembe unitoe nikuachie. Alafu ukam nikupeleka kule msee yeye uniweka. Juu naekwango nini Upper Town. Si unajua Upper Town si hii town ya na huko chini ati Ngara sijui. Huwezi nipata Ngara nikidu. Mimi nakuanga Upper Town. Unaona huku hivi tao ya juu. Huko ndio naekangwa vitu zangu. Hii nywele ambia tu mzai, aki Njoki please upgrade. Hii maisha hii tuliachia watu wa ushago. Eh? Watu wana huko hivyo mashambani mama.
Mi bora arudi nyumbani.
Mafefeini, unaona mafefeini na huko mafefeini na huko. Aki at least tu ona mpaka uso.
Lakini anarudi.
Unajipangaga powder ile ya kupaka watoto huku wakivaa diaper. Unajua kuna makeup zinaitwa Huda. Ama Huda ni parasha napigia ama ni honi napiga pararira zangu. Kuna Huda very expensive, inaanzishia makeup, kuna foundation ama unafikia foundation tu ni ya kujenga na mawe. Kuna foundation ya uso, kuna AP. My friend, utacheka hivi. By the way, ukifika third floor kama mimi na uko sijui 20 something years, utakuwa unakaa aje? Si utakuwa unakaa nyanya mzee? Eh? Mi hebu niangalie, do I look like I'm in the 30s? Huh? Hebu niangalie vizuri.
Mama Jayden, lakini hapana.
Hata sija make up by the way, nimetoka tu. Juu nilikuwa naona tu nikiwa kwa range bado nimejiadvertise.
Hiyo ni kusumbua mzee. Hiyo ni kusumbua mzee.
Unamsumbua na nini? Wangu simkanyangishangi chini. Kasa hii hiyo range nabadilisha. Nabadilisha hiyo range. Na saa tu nikikaa kwamba tukimeet nitakuwa na gari ingine. Juu nikidrive miezi 2 naonanga tu imebeat. Sitaki. So we hata Uber hauna app.
App ni nini?
App ya Uber hauna.
Hiyo ni nini?
So umezoea tu ni nduthi. No wonder hata uko na wrinkles. Unajua mtu akitembea tembea na nduthi anakuanga na wrinkles. But usijali, fanya hivi. Acha nikusaidie. Huyo mzee wako usimkanyangishe chini.
Akikuja.
And let me tell you, kama anakujanga saa ngapi by the way?
Ufika latest 8.
8.
Imagine.
Akidunini nje na curfew? Eh? Anafanya nini huko? Kuna mahali anapeleka pesa yake.
By the way.
Kuna mahali anapeleka pesa yake. Now, acha nikupatie tips.
By the way.
Akiingia, anaingianga, anapitianga hii mlango, usimkanyangishe chini.
Si ndio?
Let him come in. Unamuitanga nani?
Babe.
Beni Manyoya. Muite we. Usijaribu kumuita babe. Babe ni kusema nini? Unaita mtu babe na anakuachilia hivi. Wangu nikimuita tu babe. 100,000 kwa meza.
We!
Shopping.
Wacha.
Food kwangu.
For real.
By then ndakuleta ukuje uchukue unga kwangu. Juu sana napeananga msaada siku hizi. Juu aki food tu kwangu. Alafu tunakulanga unga za Dubai. We can't. Hii za Kenya hizi zina kuna vile. So akikam usikubali akanyange hapa. Umwambie first of all angalia TV. Umwambie friend yako Mama Jayden alikuwa huku na akakwambia wa China hawalali wakitengeneza TV kubwa kubwa. Acha kufanya kazi yao ikuwe rahisi.
Usikuwe comfortable, si ndio?
You understand? Anunue TV, akupeleke salon na akikupatia pesa ukuje unipigie au uniflash, juu najua utakuwa na credo. Uniflash ndakupigia. Nikuje nikupeleke salon. I mean, you are too young to, you know, you should not be like this. Eh? Kama yeye anang'ara, anafaa kung'arishe. Hmm? Watu wanafaa kuwa kwa group of school, si municipal. Municipal ni kusema nini? Eh? Hizo shule kwanza zinafungwa na gava, by the way. Haya, akufanishie hao hizi viti za velvet. Tuliacha siku ya velvet, ilikuwa siku ya kina Kenny Rogers.
Lakini hizi vya mama Jayden hizi nazo ziko sawa.
Hapana, tafadhali Njoki, grade upgrade.
Hebu ziangalie. Ziangalie wewe.
Wewe hata najua hujui TikTok ni nini? Haujui hata
Ni nini hiyo? Hebu niambie, nichanue, nichangamshe.
simu najua hata ni kabambe.
Niambie.
Anyway, wacha tu niache kukuingililia sana, but nataka kupatia tips. Tips on how you are going to make your marriage work and you are going to make, yani, upgrade. Naelewa? Akikuja umwambie hizo vitu zote unataka. Shopping akupelekange Dubai. Ha? Hizi vitu za kwenda kwenda hizi tu local supermarkets, and I'm not saying that si mbaya, but for you it's okay. But akikuja usimkanyangishe chini, umwambie udemand. After all, you are his wife. I mean, anapeleka wapi pesa? Eh?
Nitamwambia.
How dare he? Ah, hata nimekasirika.
Nitamwambia. Wacha akuje.
Wa, kuna simu ina hii ni biz. Wacha kwanza nimweke on hold. Niko na deal ya 200K sahi.
Sahi.
So tukikaa hapa na wewe
Na si hata wewe uniconnect na hizi mabiashara zako.
utaniambukiza mashida za kwenyu. Wacha kwanza nitembee. Nataka kwenda huo jamaa angalie hiyo range. Aha. Akiangalia hiyo range, naweza kukamia na gari yangu mpya next time.
Usiende saa hizi lakini ngoja kidogo, ngoja kidogo.
Chai si mtaongeza maziwa ama utaongeza ndio ukiwa mob juu ya watoto, juu najua umenipatia na ndio walikuwa kuja wakunywe. Anyway, side ya watoi. Mnaendanga out, mnaendanga like swimo, lunch wapi?
Once in a while. Tunaendanga tu hapo hivi kwa mkahawa tunakunywa kachai na mandazi.
Kachai kapoa kuliko aka. Kuna pesa mzazi anafaa kupatia watoto wake, inaitangwa allowance ya watoto. Hmm? Ndio.
Nitaongelesha baba yao.
Mtoto wako wa class 2 anafaa kukuwa na kama like 50K sahi. Kwa hao tu zimelala. Wangu Saira nikimwambia, although siwezi mwambia. Wewe ukikopa mtoto wangu wa 3 years pesa atakukopesha. Tutaonana Njoki.
Mama Jayden,
Usisahau venye nimekuambia, usijaribu kumkanyangisha chini. Anafanya kazi ya nini?
nimekusikia. Wacha akuje.
Na hizi viatu nitakuletea next time juu zimechapa na ni 7K.
Wacha akuje.
Sawa.
Aya.
Asanti sana.
Aya, kwa heri na karibu tena.
Asante Njoki. Asante. Haya.
Aya, kwa heri. Huyu. Wacha akuje huyu.
Guy.
Now what is this?